Hello, karibu tena katika ukurasa wetu wa Frida Asukile. Leo tunaendelea na somo letu la Kiswahili. Katika mwili wa binadamu, ili ukamilike kwa vile tunamfahamu, kuna macho, kuna pua, kuna nyusi, kuna masikio, kuna mdomo, kuna meno, kuna ulimi, kuna mate, kuna shingo, kuna mabega, kuna kila aina ya kiungo ambacho ndicho kinakamilisha mwili kuwa umekamilika. Na usipokuwa navyo miongoni mwa hivyo, basi mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, kwa sababu cha msingi ni wewe ni binadamu, umezaliwa, umeumbwa na umekamilika. Lakini leo tunaenda kuangalizia kiungo kimoja tu ambacho unaweza ukasema kwa races, yani kwa rangi za watu na tofautiana. Kuna mtu anaweza kawa na pua kubwa, pua imekata kona, watu wanacheka, yule naye ana pua kubwa, mpaka watu wengine anaitwa kina mapua. Kuna mtu mwingine ana kapua kadogo, mwingine akapua kafupi, mwingine ana pua fupi alafu pana. Basi ili mradi Mwenyezi Mungu ameumba. Kuna mwingine sasa unakuta hana hiyo pua. Hiyo pua ambayo wewe unaona ni ndefu, unaona hii imechongoka, umeona hii pana fupi, umeona hii kubwa, yani mwenzio hana. Sasa huyo mtu asona hiyo pua, ama na tuvitobo tu kwa mbali, sawa, hana pua. Unajua anaitwa nani? Huyo mtu anaitwa toinyo. Yaani kitendo cha kutokuwa na pua ndio unaitwa toinyo. Toinyo ni hali ya mtu kutokuwa na pua. Kwa hiyo mtu asiye na pua, ukisikia tu mtu anasema we toinyo nini, maana huna pua. Asante, karibu tena kwa siku nyingine ya kujifunza maneno ya Kiswahili, maneno ambayo hayatumiki mara kwa mara lakini yana maana kubwa. Stay here, stay tuned. Karibu.